Hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup inapigwa leo na kesho. Hapa jijini Dar es Salaam leo Azam FC itacheza na Simba, ilhali kesho katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza Mbao FC itaialika timu ya Young Africans. Washindi wa mechi hizi mbili watakutana katika mchezo wa fainali mwezi ujao, ambapo mshindi atazawadiwa kitita cha shilingi milioni 50 za Kitanzania sambamba na kupata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Fredrick Nwaka na katika kipindi hiki cha sports cha MCL Sport nipo na Andrew Kingamkono, mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Andrew, karibu sana.
Asante.
Naam, tuanze kuangalia mechi ya leo kati ya Azam na Simba. Michezo miwili iliyopita wa kombe la Mapinduzi na wa ligi kuu, Simba iliangukia pua. Tutarajie Simba inaweza kazinduka katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni kufa au kupona.
Naam.
Hasa kwa Simba ambayo inatafuta nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu. Kwa miaka 5 sasa wanatafuta nafasi hii. Na wanajua kwamba wakipoteza nafasi hii kule kwenye ligi kulivyokaa kumekaa vibaya kwa hasa baada ya kunyang'anywa zile pointi. Kwa hiyo hawaoni sehemu nyingine ambayo itakuwa rahisi kwa wao kupita kama kwenye kombe la FA, kwamba wakifanikiwa wakiingia fainali watapambana kwenye fainali, wakutana na Yanga kwao itakuwa vizuri zaidi, au wakutana na Mbao wana uhakika kwamba hiyo mechi ya fainali wataamua iwahakikishe kwamba wanafika nani kwenye mashindano ya kimataifa.
Naam. Ukiangalia Azam katika mechi mbili zilizopita ambazo waliifunga Simba, ni kutokana na makosa madogo madogo, na mchezaji ambaye amekuwa na historia nzuri na Simba ni John Bocco Adebayo. Na katika mchezo wa leo anarejea kwa sababu licha kwamba alikuwa nje kwa muda mrefu katika mechi za karibuni. Unamzungumziaje mshambuliaji huyu hapa na nafasi yake katika kuamua matokeo katika mchezo wa leo
Bocco ni mshambuliaji wa kipekee kwa Azam na kwa Tanzania kwa sababu rekodi zake zinaonekana kwamba ni mchezaji ambaye ameifunga Simba magoli 19 mpaka sasa hivi tangu ameanza kucheza ligi kuu dhidi ya Simba amewafunga magoli 19.
tangu mwaka 2008? Naam.
Kwa hiyo rekodi inambeba na anaingia kwenye mechi hii akiwa anajiamini kwamba rekodi yake itambeba. Na ndio maana hata Azam nadhani wamepata faraja kubwa sana baada ya kumuona huyu bwana anarejea. Lakini vile vile Simba sio wepesi hivyo.
Naam.
Naamini hii mechi Simba watajipanga hasa baada ya taarifa kwamba Mwanjali huenda akarejea, na vile vile Juko yuko vizuri.
Naam. Na hamu yenyewe ya tiketi ya kimataifa.
Na hamu ya tiketi ya kimataifa vile inaweza kuwafanya Simba waingie uwanjani wa kumwangalia Bocco na kumwekea ulinzi mzuri, hasa kwa kuangalia kwamba Bocco hayuko vizuri sana, pamoja kwamba ana rekodi nzuri, lakini amekuwa nje kwa muda mrefu.
Anaingia bado ana match fitness.
Amekuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo
Nikiangalia eneo la kiungo la timu zote mbili, Simba wana Jonas Mkude, wana Mzamiru Yassin, Mohamed Ibrahim na Saidi Ndemla ambaye muda mwingi amekuwa anapoingia uwanjani analeta uhai kwenye timu ya Simba. Lakini Azam kuna John Bocco, kuna Kingue kutoka Stefan Kingue ambaye pia anarudi na ni mchezaji mzuri, kuna Frank Domayo na Ramadhan Singano Messi. Unafikiri mchezo wa leo utaamuliwa na eneo lipi hasa mbali na ile eneo la kiungo?
eneo la kiungo kwanza ndo key ya mchezo wa dunia sasa hivi.
Naam.
Mtu mwenye viungo wazuri ndio anayefanikiwa, kwa sababu kiungo ndio kitatawala mpira. Kiungo kitawalinda beki yake na kiungo kitawapa washambuliaji wake nafasi, kwa sababu wao wakiwa na mpira watakuwa wanaamua matokeo. Kwa hiyo kwa Simba naamini bado wataendelea kucheza pasi zao, na Azam vile vile ni wazuri. Ndio maana Azam wanawawini Simba kwa sababu wote wanacheza mpira unaofanana.
Kwa aina moja.
Wanacheza mpira unaofanana pale katikati. Kwa hiyo nadhani Azam kama Kingu atarejea kwao wana faida zaidi, kwa sababu Kingu ana kitu fulani ambacho watu wengi hawakioni, lakini uwepo wake Kingu unaongeza, unawapa nguvu nani Himidi na Dumayo na Singano kwenda mbele zaidi, kwa sababu Kingu anaweza kukaa kuokota mipira yote ya mabeki wa Azam, na uwepo wake yani ulikuwa unaifanya Azam inaonekana beki yake ngumu kuruhusu. Kwa hiyo nadhani na leo mchezo wa leo, kwa sababu wote timu zote mbili hazijaruhusu magoli kirahisi rahisi.
Naam.
Kwa hiyo mchezo huu wa leo utaamuliwa na makosa madogo madogo ya kimchezaji uliopita.
Kama ilivyokuwa kwa mchezo uliopita wa ligi kuu ambapo kosa tu la Mwanjale likampa Bocco nafasi ya kuweza kufunga.
Yani kosa dogo litaamua mchezo.
Okay, pengine nikikupa nafasi ya kutoa kufanya utabiri wako katika huu mchezo, timu gani unaipa nafasi?
Kwa rekodi Azam wana rekodi nzuri kwamba likely leo watashinda, kwa sababu Azam tangu ilipochukua ubingwa imekuwa ikisumbua Simba na kuifunga mara nyingi, tofauti ilivyokuwa kabla. Simba ilikuwa inaifunga sana Azam. Unaona?
Naam, asante sana. Huo ni mchezo wa awali ambao utapigwa hii leo kati ya Azam na Simba. Andrew Kingamkono anasema kwamba Nafasi kubwa anaipatia timu ya Azam. Lakini tuangalie mchezo wa kesho pia ambao utapigwa kule jijini Mwanza kati ya Mbao FC na Yanga. Yanga imetuama mjini Geita ambako ikihofia zile kukurukakara za jiji la Mwanza kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia vile vile Mbao anasema kwamba kesho wanataka kuhitimisha safari ya Yanga katika mashindano haya. Unasemaje?
Mbao ni kwanza ni wazungu wanasema surprise package. Yaani timu ambayo hamna mtu ambaye aliamini kwamba Mbao ingefika hapa ilipofika.
Naam.
Kwa hiyo na yule Mrundi kocha wao yuko vizuri.
Etienne Ndairagije
Yuko vizuri sana na anajua kutengeneza timu. Sema kosa lao Mbao ni kwamba wanacheza mpira wa kipindi kimoja na mwisho, kwa sababu wanakuwa wanacheza kwa kukamia sana, inakaa hako fit. Kwa hiyo dakika za mwisho wanaanza kuchoka, na hapo ndipo timu nyingi zinapopata magoli dhidi ya Mbao. Ukiangalia rekodi yao wamefungwa hata na Simba walifungwa magoli katika dakika za mwisho, kwamba wanapoteza ile umakini wa mchezo, na kama kocha amelifanyia kazi hilo mpaka kesho, basi Yanga atakuwa na wakati mgumu kwenye mechi ya kesho, na lote linaweza likatokea.
15 za mwisho. Naam. Lakini tathmini yako kwa ujumla unaipa nafasi timu gani?
Yanga uzoefu wao, wenyeji wao.
Lakini wanamkosa Donald Ngoma, mchezaji ambaye alikuwa muhimu kwa klabu ya Yanga msimu uliopita, hata hususan katika mchezo wa fainali dhidi ya Azam msimu uliopita. Leo anakosekana.
Ngoma ni mchezaji mzuri, ni kukosekana kwake ni pengo, lakini bado kama Obrey Chirwa atakuwa yuko vizuri, na yale matatizo yao ya nje ya uwanja akawa wameyatatua tatua kidogo, inaweza kuwasaidia wachezaji wa Yanga wakaingia uwanjani kwa nia ya kupata matokeo, kwa sababu Yanga wana kila sababu, ni wakongwe, wana miaka mingi, Mbao ni ya juzi tu. Kwanza Mbao yenyewe ilipita kwa mlango wa 1 kufika ligi kuu.
Wana uzoefu. Naam.
Kwa hiyo ukiwaangalia Yanga kirekodi na kijina lao na historia yao kwenye jiji la Mwanza, vyote vinaibeba, kwa sababu 70% ya watu watakuja uwanjani watakuwa washabiki wanasupport Yanga, kwa sababu Yanga Mwanza ni kama nyumbani kwao.
Naam. Ni mashabiki wao.
Ukitoa Dar es Salaam, nyumbani kwao ni Mwanza. Kwa hiyo hiyo inawabeba.
Asante sana Andrew Kingamkono. Mwanza ni nyumbani kwa timu ya Yanga, lakini Mwanza pia hapo hapo maeneo ya Sabasaba pale ni nyumbani kwa timu ya Mbao. Tusubiri basi nini ambacho kitajiri hiyo kesho mara baada ya dakika 90 katika uwanja wa CCM Kirumba ulioko maeneo ya Kirumba pale jijini Mwanza. Basi kwa niaba ya Andrew Kingamkono ambaye amekufanyia tathmini fupi ya michezo hii miwili, mimi ni Fredrick Nwaka. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.